Hi guys, welcome back again. Kama kawaida mimi ni Kawe kwa wale wenye hawanijui. Na if it's a first time to be here, please subscribe and don't forget to put on your notification bell ili usipitwe na chochote wakati Saira anakuletea. So guys, what happened over the week? Hmm? Harmonize alifanya interview na EFM na Harmonize for the first time according to him actually, na pia sisi hatujawahi sikia, alijaribu kufunguka kwa mambo ambayo sisi tulikuwa hatuyajui na hatuyafahamu. Na kwa kweli ukisikiza, you kind of feel pity for Harmonize on that side. Yani ukisikiza vizuri unaweza unamhurumia Harmonize kwa kweli. So Harmonize alifunguka kwenye swala la hii nini Zoom production. Mm? Inasemekana according to Harmonize, sasa Harmonize alivyoelezea kwa kweli, and I don't think eti ingekuwa ni si ukweli angekuja akaongea hivyo. I think ni ukweli kabisa. Yani Harmonize akipata hii courage ya kukuja na kuja out to come out and talk such things, I think it's the pure truth. So according to Harmonize, Zoom production yeye ndio chanzo. Mm? Yeye ndiye alianzisha. Eh? Yeye ndiye alimcontact huyo anaitwa producer Kenny ama ndiye anaitwaje huyo, yeye ndiye alimcontact eh? Na Harmonize ile alimwambia wamshirikishe Diamond, ndio Diamond asione, asije akaona like Harmonize ameanza kuendelea in other things na anajitenga polepole. So akasema wamuhusishe, it should be part of it, partners. Na Harmonize akasema basi Diamond atakuja kurudisha hizo pesa baadaye, yani pesa zenye walitumia nini, ndio so unajua kama mnataka kuwa partners mpaka nusu nusu. So Harmonize akasema haina shida, atarudisha baadaye because they were like brothers eh? So sasa unaambiwa ikafika mahali Harmonize akasema anataka haondoki. Harmonize, yani yeye anataka he has to part ways with Wasafi. So I think Kenny yeye akaambiwa you have to choose, unataka ufanye kazi na nani? Unataka ufanye kazi na sisi ama unataka uende naye? So naye Kenny unajua sasa yeye kusema eti anaweza enda na Harmonize wakati Harmonize yeye alikuwa ndo anaanza, yani he doesn't have anything, alikuwa hana hiyo Konde Gang music yenye ako nayo nini, alikuwa hana hizo vitu zote, yani alikuwa hana this kind of mazingira. So kwa Kenny ilikuwa like sasa anaweza aka lose so much akimfuata Harmonize, of which kila mtu anaweza akaelewa. So na Harmonize hakumchukulia Kenny vibaya because he knew he don't have anything. Yeah. Alafu sasa kilichofanyika ni kwamba Harmonize aliposema anajitoa, yani anatoka Wasafi, wao walibaki na kila kitu even though vitu zote alikuwa amezinunua Harmonize. Eh? So mimi kivyangu kama Diamond ni mwenye roho safi like we all used to think, then angemrudishia Harmonize at least vitu zake. Hmm? Hata kama hatomlipa pesa za kuanzisha, basi angemrudisha vyombo vyake. Maanake unaambiwa vyombo vyote vyenye wanatumia kwenye radio nini, hizo mavitu zote alizinunua Harmonize. Mm? So I think ingekuwa fair kama wangemrudishia vifaa vyake vya makamera nini nini, hizo vitu zote wangemrudishia. Eh? Hata kama hawamlipi hizo pesa zenye alitumia wakianzisha hiyo the whole production. Unaelewa? Anyway, I think Harmonize alifanya makosa pia, angejitokeza akaongea akaelezea upande wake what exactly went down there, na maybe watu wangepata kumuelewa, lakini I think anyway, kila mtu anakuanga na the right time yenye anataka ajitokeze aongee, na like it looks alikuwa yuko tayari na sahii ameongea, at least ameongea kidogo, tumemuelewa, tumesikia upande wake, na ukimsikiza then una notice kwamba Sio eti ungrateful venye watu wengine walikuwa wanasema like ya Diamond alimtengeneza na yeye na alafu sahii ana behave vibaya. So I think it is okay the way he did things, hakufanya kitu chochote wrong. Na kama sote tunavyojua, hata mtu yani kila mtu kama uko mahali inafika wakati you want to develop, yani unataka ukue zaidi. So it was normal for Harmonize kusema anataka haondoke ajikuze pia yeye. Na according to Harmonize anasema ni kitu ambacho alikuwa hajapanga, so means ni vitu ambavyo alifanya, vilikuwa anaviona wakitendewa ndo vilimfanya atake kutoka. Yeah, na kwa kweli I think it's not fair. I used to take Diamond like a fair person, somebody who is fair, but sasa venye nimemsikiza Harmonize, this is so disappointing. Wangemrudishia vitu zake kwanza. Hata kama watamrudishia pesa, then wangemrudishia vitu zake, vyombo vyake. Yeah? That's not okay. Mm? Alafu kwenda wakimtukana tukana kila mahali, it's not okay. Mm? Hadi mtu mzima kama Salam kumuita panya, that's so bad. Eh? Yani aibu kubwa, na kumbe vitu wanatumia vitu vyake on top, hiyo sio vizuri, eh? Na ndio sababu pia matukio yanazidi kuwatokea. Anyway, I'm nobody to judge, mimi sio Mungu, kazi yangu ni kuongea, so na kusema what I think, maoni yangu. Na maoni yangu ni kwamba alichokifanya Diamond kwa Harmonize is not okay, walimdhulumu. Ukisikiza upande wa Harmonize, then now you can understand Harmonize, na pia unaweza ukaelewa sometimes machungu yake, but I don't understand kwa nini if they did all these things to him, why hadi wa leo huwa wanamwandama then, because kuna kwanga na hizi vijembe vijembe hadi wanamtukana, eh? Sasa kama hiyo ya Salamu, mtu mzima kweli kujitokeza anaandika kwanza on social media, kila mtu anasoma, anamuita panya, eh? That's not okay. Na halafu mkikumbuka kuna mazishi fulani hivi Harmonize alimpa huyo Salamu mkono akakataa kumsalimia. Just imagine, like sama huyu mkaka ana behave kama mchawi mchawi hivi, wamemtendea hizo vitu zote, alafu even he tries to make peace, wao wanampiga tu vita throughout. That's not okay anyway. Afu wakati alikataa kumsalimia watu walikuwa wanamponda Harmonize and sai kutokana na haya hizi vitu Harmonize ameelezea, I don't think it's okay the way they behave, sio vizuri, eh? Na kiburi mwisho wake unakuanga something fatal, yani kiburi mwisho wake si mzuri. So anyway guys, toeni maoni yenu na msisahau kusubscribe na kuweka on notification zenu, pia kucomment, kulike, kushare. Mimi na sign out, tukutaneni wakati mwingine. Kwaherini.